Kuna watu wanashangaa kwamba kwa nini Wenje niko CCM. Mimi nawaambieni, na wazungu wanasema ni mtu mpumbavu peke yake ndiye aweze akabadilisha mawazo hata kama anazama. Mimi nina akili timamu, siwezi kuzama huku naona, lazima nisepe. Na narudia, na nilisema huko nyuma, lengo la chama cha siasa, chama chochote duniani ni kwenda kupambana kushika dola. Ndio maana vyama vya siasa vimeanzishwa. Na uchaguzi, ndugu zangu, uchaguzi sio tukio la siku moja, ni mchakato, ni process, na ina sheria zake, lazima ufate. Nchi hii huwezi kupata haki kama wewe huwezi kutimiza wajibu wako, maana wajibu na haki zinaendana kwa pamoja. CCM oye! Sasa sisi huko nilivyosema kwamba uchaguzi ni mchakato, lazima uende muitwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi mkasaini fomu ya maadili ili muweze kushiriki uchaguzi. Chinua Achebe katika kitabu chake moja aliwahi kusema kwamba ukitaka kujua umenyeshewa kiasi gani na mvua, lazima ukumbuke tone la kwanza lilikupatia wapi. Sisi oye! Sisi huko kwenye chama chetu cha zamani, tone la kwanza la mvua lilituanzia pale tulipokataa kwenda kusign form ya maadili ya kushiriki uchaguzi kinyume na sheria. Nchi tukakataa kwenda kusign form. Matokeo yake watu tuko wakaanza, oh, Chadema imekataliwa na serikali kushiriki uchaguzi. Hiyo ni nonsense. Tulikataa wenyewe. Lazima tuseme ukweli. Na nyie mnakumbuka Dar es Salaam, huu ni mkutano mkubwa, lazima tuseme na dunia isikie na dunia ijue, kwa sababu nilikuwemo humo kwenye vikao hivyo vyote. Anayebisha aje aseme. Vikao tulikataa sisi wenyewe, tukaenda mpaka kwenye baraza kuu, tukaenda mpaka kwenye mkutano mkuu wa chama tarehe 21, ndio mkutano mkuu ambao ukipitisha kitu maamuzi, hakuna mkutano, kikao chochote ndani ya chama kinachoweza kubadilisha. Sisi tulienda kule tukasema hatushiriki uchaguzi.